Hiyo huyu ndo atakuwa ni Sabra eh? Na huyu mwanaume ndo atakuwa ni Robi au? Mbona sielewi hapa. Kikweli nilibaki nikijiuliza kichwani kwangu tu. Ina maana huyu Sabra ndo huyu au mbona ana tabia mbovu? Sio kama mdogo wake hivi. Huenda sio huyu kabisa eh? Nikawaza mwenyewe tu. Karibu kwenye kipande cha 21 cha simulizi safi kabisa ya Mrembo kutoka Jalalani. Na hapo ndipo ambako tuliishia siku ya jana ya kwamba Harrison akiwa amekwenda kuomba kazi tena kwa mara ya pili, yani kuomba aweze kurejeshwa kazini. Alikuta yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Sabra, lakini pia mwanamume ambayo alijiuliza huyu ndo Robi au ni nani? Basi karibu tuendelee. Kama ndio kwanza unajiunga nami tu, ni kuombe gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa na harisi wa Mr. Love Simulizi. Na tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka, itakapogeuka mwaka mpya, basi nasi pia tutakuwa na mambo mapya. Lakini pia kama una ushauri wowote ule juu tu ili tuweze kwenda pamoja na vile ambavyo unahitaji, basi una nafasi pia kuweza kuacha comment hapa. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Karibu tuweze kuungana kwenye kipande cha 21 hadi tamati ya simulizi. Tuko pamoja kabisa. Karibu tuweze kuendelea. Sawa, aje kesho kutwa kuanza, ila mshahara utamlipaje? Ilikuwa ni sauti ya Sabra alimuuliza mumewe. Huyu jamaa anaonekana yuko smart sana, anaonekana tu usoni, nitamlipa 300,000 kwa mwezi. Mbona pesa nyingi hivyo? Sasa hizo alafu utamtajiaje mtu kiasi baada ya kuweza kumuuliza? Unadhani anaweza kukataa huyu? Kwanza hapo alivyo wenyewe anaonekana yupo yupo tu, hana usmati wowote ule. Kuna madereva smart zaidi ya kwake wengi tu huko mtaani. Sabra, mbona unakuwa hivyo? Tatizo ni nini? Na ikiwa huyu ndo alikuwa ni dereva wako mwanzo na ukamsifia sana, leo hii unampinga tena, kuna nini cha tofauti hapa? Mbona sielewi? Tofauti ipo. Kwanza nguo habadilishangi, zinanuka jasho tu. Nani atataka dereva wa hivyo? Kikweli nilishangaa sana tu maneno ya Sabra, ingali alikuwa akinisifia na kuweza kuniongezea mshahara pasipo kuweza kumuomba. Nilijiuliza nini kimembadilisha aina ile, au kwa sababu sikuweza kumtimizia haja yake. Ila sikutaka sana kuweza kumuonyesha chochote kile. Nikajifanya kama mpuuzi tu, nilijishusha kwao ili niweze kupata ile kazi. Sabra, kama tatizo ni nguo sawa, basi mimi nampatia ofa, nitatoa pesa nje ya mshahara wake. Hivyo itakuwa nimemsaidia tu. Nadhani tumeelewana hapa eh? Robi, upoje wewe? Lakini mimi ndiye muhusika. Nimesema simtaki huyu dereva. Okay, hapo sasa nimeweza kuelewa. Kumbe hao ni miongoni mwa waliomsababisha babu kuugua kichaa eh? Lakini muda bado naendelea kuwatafakari wale wawili. Robi aliweza kumkatalia mkewe. Mimi ndo mume. Nimesema sitaki dereva mwingine, huyu ndiye atakayekuwa anakuendesha. Nimemaliza hapo. Na kisha aliweza kuchomoa noti nyekundu nyekundu hivi kama 10 hivi, akaniambia kwamba hizo pesa ni kwa ajili ya mavazi. Mimi ni mtu mkubwa na nahitaji uweze kuvaa vizuri. Hata tukienda mahali popote basi uonekane upo smart. Umeelewa eh? Nimekuelewa mkuu. Aha bwana, usiniite mkuu. Niite tu Robi, ila jina lako ndo sijalijua. Mimi naitwa Harrison. Wow. Jina lako linaendana kabisa na muonekano wako. Una sura ya pesa sana jamaa yangu. Kawaida sio hivyo bwana. Ah bwana, jiweke poa basi. Unajua unaweza kukosa madili kwa sababu tu ya uvaaji wako ujue. Aliniambia Robi. La kweli hilo kweli? Nakwambia kweli Harrison. Hebu basi jitengeneze.
Lakini pia jiwekee mazingira ya jamaa wangu, sawa? Unaweza pata kazi zaidi ya hii kabisa. Nimekuelewa bosi wangu. Ah bwana, hayo mambo ya kuitana mabosi hayo ya zamani. Ita tu jina langu inatosha. Sawa Robi. Basi tukawa tumekubaliana hivyo, japo Sabla hakupendezwa sana na jambo hilo. Kikweli mimi sikuhangaika naye, kwa kuwa bosi ni mumewe, basi sikujali chuki zake. Nilichoangalia ni kazi tu basi. Tukaongozana ongozana pale kidogo, nikaaga zangu. Robi akaniambia kwamba japo ulikuja mwenyewe basi naomba nikusindikize kidogo. Acha tu nitaenda mwenyewe ndugu yangu. Aha, usikatae basi. Nimependa nikusindikize tu, nione mazingira ya mtaani kwenu, maana tangu nije sijatembea kabisa. Ni kazini tu na hapa nyumbani basi, yani hizo ndo sehemu ambazo mimi nilizotembea. Basi poa, twenzetu. Tukatoka mbali kidogo na pale kwake. Oya Harrison, naam. Hivi kipindi unamuendesha mke wangu hakukuwa na tabia zozote zile ambazo sio nzuri ulizokuwa ukiziona kwake? Labda kwenda mahali akakwambia umsubiri? Kiukweli nilikumbuka uchafu wa mkewe, ila sikutaka kuweza kumwambia alichonifanyia ili tu kuweza kulinda kibarua changu. Pia kutunza siri kama unavyojua tena, wanandoa huwezi ongea mambo yao japo ya kweli kabisa, lakini bora tu athibitishe yeye mwenyewe. Nilichokifanya pale nilikuweza kukataa tu. Hapana bwana, haijawahi kutokea kitu kama hicho. Ah, poa. Sasa sikia mwanangu, wewe ni mwanaume mwenzangu, japo sijui upo kwenye ndoa au la, ila najua umepitia mahusiano. Huenda kaanza hivi siku ile ya nimepitia mahusiano pia. Sasa naomba iwe siri yetu basi. Nahitaji unipe data zote kuhusu mke wangu mtakapokuwa mmetoka nyumbani na hata pia ambako mtakapokuwa mmerudi na watu wanaokutana nao pia. Lakini nitakupa simu, ikiwezekana rekodi sauti au video kama utaona kitu ambacho ni cha tofauti kidogo. Kiukweli nilimuelewa Robi kuwa alikuwa na mashaka sana na mkewe. Mkuu, mbona unipa kazi ngumu hivyo? Kazi ni rahisi. Mimi nakupatia simu mpya kwa kuweza kufanyia kazi hiyo. Yaani kwa ajili ya kazi hiyo tu, na hiyo simu ndio tutakuwa tunawasiliana. Nakupa simu sasa hivi kwa sababu ni kitu ambacho nilikiandaa kabla, yaani muda mrefu sana tu. Na kikubwa nilikuwa namtafuta dereva tu, na ndio maana sikumpa wakati wa kuweza kujifunza kuendesha gari yeye. Okay, sawa, nimekuelewa. Basi alitoa simu aina ya Infinix mpya kabisa akanipa. Akaniambia hiyo ndio kitu ambacho kitanifanya mimi kuweza kuutua huo mzigo. Kwa jinsi alivyokuwa akiongea, aliashiria kama anataka kuweza kumwacha mkewe, ila alitaka apate sababu tu ya kuweza kumwacha. Sikujua ni kwa nini, ila nilipokea ile simu. Harrison, nikuuliza swali, niulize Robi. Wewe ni elimu gani? Nimeishia kidato cha 6. Nikajua huna elimu, kumbe unayo. Sasa kwa nini basi ukwenda chuo? Ujana mwingi bwana, ila nilisomea tu mambo ya gereji. Kwanza ndoto zako zilikuwa ni nini mara ya kwanza kabisa? Ilikuwa ni kuwa mfanyabiashara. Sasa ikawaje ukaenda kusomea makenika? Nikamsoto kidogo, ka story kidogo hivi. Basi niliamua kuweza kumpa story yangu kadogo tu. Kiukweli nilisema kwamba nilipokuona tu nilijua tu wewe sio kawaida kabisa, ila kwa sababu maisha yamekutunza sasa unaweza kufikia ndoto zako kwa muda huu. Sidhani kama inawezekana kuwa hivyo. Kumbe umejikatia tamaa tayari kiasi hiki. Sio kukata tamaa, ila kwa sasa sina ramani yoyote ile hapa mjini. Temea mate chini bwana. Wewe usiseme hivyo, utalala njaa kweli ikiwa giza bado lijazama. Unamaanisha nini? Cheti cha kidato cha 6 unacho? Sina hata, sikwenda kukichukua kabisa. Huo ni uzembe unajua Harrison. Ila fanya mpango ufuate cheti chako kwanza. Kaa nacho na ikiwezekana tembea nacho kabisa. Huwezi jua ya Mungu mengi unajua. Kiukweli tuliongea mengi mengi sana. Alinipa ushauri na mbinu za maisha Na kunifanya nijione kumbe ninaweza fanya jambo tena. Basi tulitembea mpaka karibu na kwangu hivi tukasimama. Sikutaka afike nyumbani yasije kuwa mengine baada ya kuweza kumwona babu pale. Sijui nilikuwa na hisia gani. Vipi, umefika? Hapana bado. Kwa hiyo kama vipi rudi tu, usijali. Kama sio mbali basi kwa nini tusiweze kufika tu nyumbani kwako? Kikweli ile swala mimi sikulitaka kabisa. Nilitaka niweze kukataa, lakini mara simu yangu ikaingia SMS. SMS ilitoka kwa babu akiniambia kwamba ametoka nyumbani, ameenda kuweza kuweka sawa mambo kule kibandani. Niweza kumjibu sawa, nikamuuliza atarudi muda gani. Akaniambia mpaka akutane na mwenye kibanda kwanza, wazungumze, kisha afanye usafi ndipo arudi nyumbani. Nilipiga hesabu haraka haraka mpaka huo muda Robi atakuwa tayari amesha kuisha kuondoka. Ikanibidi tu niweze kumkubalia Robi twenzetu wote nyumbani. Basi tulifika nyumbani, nilimkaribisha ndani, tukakaa kwenye mzizi mkubwa uliojitokeza juu ya ardhi kutoka kwenye mti mkubwa wa pale ndani. Duh, kweli Robi umepitia msoto jamaa yangu. Ila kiukweli nimejifunza mengi ambayo sikuyajua, ila pia imenipa akili sana ya kuweza kujitambua kama mwanaume. Aliongea Harrison. Pole bwana, kuanzia upya si mchezo tena. Hata mimi alinikuta kipindi cha nyuma hivi, baba alifariki. Nikabaki na mama. Kiukweli nilichezea mali we hadi kwisha zote kabisa. Mama alijitahidi sana na alifanya juhudi kubwa sana kuweza kuzisimamisha jina lake pia. Na baada hapo aliweza kuniwekea mikakati ambayo mpaka leo sitaki kuchezea muda kabisa. Maana muda ni pesa. Ukipoteza muda basi na pesa umepoteza. Ila usijali. Kwa kuwa umejifunza sasa, anza kurekebisha kule ambako ulikosea mwanzo. Anza upya. Yaani hapo cha msingi tupa yote kabisa isiyo ya msingi. Na yape ya msingi yale kipaumbele kabisa, yani yale ambayo unahisi kwako ni msaada, yape kipaumbele sana. Kikweli jamaa ilitokea kuweza kumbali sana, japo sikutaka kabisa ajue kama naishi na babu pale nyumbani. Kikweli nilijifunza mengi sana kutoka kwake, lakini mwishowe aliweza kuniambia jambo moja. Harrison, ile sijui kwa nini najikuta na kukubali hivi, halafu najiona kama tumejuana miaka hata mitatu nyuma hivi. Sijawahi kutegemeza urafiki wa haraka namna hii. Yaani unajua hadi najishangaa kwa nini nakwambia vitu vyangu vyote kabisa. Hata mimi pia nimejikuta tu nafarijika sana na kujifunza mengi kupitia wewe. Nahisi kama tumefahamiana kitambo hivi. Ila Harrison, kuna kitu kinanisumbua sana akilini mpaka najutia maamuzi yangu. Kwa nini? Kama ningeweza kurudisha siku nyuma basi ningeufuata moyo wangu. Sijakuelewa. Hivi umewahi kupitia mahusiano ya kuweza kuumizwa au ya kukuumiza? Hapana, ila mazingira tu fulani fulani hivi yani. Wewe ni jamaa yangu tayari. Ujue, acha nikwambie kitu kimoja. Nieleze ndugu yangu. Unajua kipindi cha nyuma sikuweza kumuoa huyo mke niliyekuwa naye. Ila zikajitokeza sababu fulani hivi ndio maana nikamuoa, ila tangu nimuoe sijaipata furaha kabisa kama nilivyokuwa naipata kwenye mahusiano yangu ya awali. Japo sikujua mwili wa mpenzi wangu wa kwanza, ila kikweli tulipendana sana na alinipenda sana tu. Ingali akiwa hajui hali yangu, nami nikampenda sana tu, lakini baadaye nilifanya kitu cha kipuuzi sana cha kuweza kumwacha na kumuoa dada yake kwa sababu eti tu alikuwa na kifafa. Kiukweli nilimpimia tu, japo ukweli niliujua kwa sababu baba aliniambia kila kitu. Ikawaje sasa? Sitaki kuliongelea sana, ila najutia maamuzi yangu. Bora ningemuoa mwenye kifafa, ningejua majira yake tu ya ugonjwa kuliko huyu pasua kichwa. Lakini si mmependana na mmefunga ndoa, basi vumilianeni tu, usijali. Hapana Harrison, mimi sikumpenda na yeye hakunipenda pia, ila kulikuwa na sababu ya kuweza kuolewa na mimi.
Kwa nini unasema hivyo? Imebidi niseme hivyo kwa sababu mwanamke kama ananipenda asingenifanyia haya. Ilifikia mahali kweli nikaamua tu kuweza kumpa moyo wangu, lakini hautendei haki moyo wangu. Natamani kama mdogo wake Sabla hivi ambaye ni Babo angekuwa angalau tu niweze kumuona. Yaani sijui nikwambie nini. Yaani natamani angeweza kukuwepo, ningeweza kumwomba hata msamaha tuweze kurudisha penzi letu, ili tu niweze kurudiana naye kama zamani. Baada ya maneno hayo ya Robi, kikweli nilihisi kama vile baridi ikipenya kwenye moyo wangu kusikia maneno yale ya Robi. Kwa hiyo unataka kuniambia ungemrudia shemeji yako au? Alson, yule sio shemeji yangu hata. Yaani hata kwa maji wala damu, hahusiki na ile familia kabisa hata kidogo. Hilo nalo lilikuwa ni jambo jingine geni kabisa kwenye masikio yangu. Kivipi? Yaani kivipi hahusiani? Harrison, niliujua ukweli baada ya kuweza kumuona Sabla, kuweza kumuoa Sabla. Siku moja hivi tulienda kwao kuweza kuwasalimia wazazi wake. Baada ya mazungumzo na kupata chakula, nikapata dharura. Nikaaga, ila nafika nje nikagundua kwamba funguo yangu nimeiacha pale ndani. Nikawa narudi kuweza kuchukua, ndipo nikamsikia mama mkwe anasema, ya afadhali hata umeolewa na kwenye familia ya kitajiri namna hiyo, sio Babo. Yaani mtoto wa marehemu shangazi yako, tena ushangazi wenyewe sasa. Eti kwa sababu tu ya urafiki wa kifamilia ndio alitaka tukupite kimaendeleo. Yaani yeye alijua sisi ni wazazi wake kabisa, yani akome huko aliko. Kiukweli baada ya maneno yale, hapo ndo nikajua kumbe sababu ya wao kuweza kukataa nisimuoe Babu ilikuwa walisema kwamba ni kifafa, lakini ilikuwa ni njia ya kuweza kunifanya mimi nimuoe binti yao. Yaani nisimuoe Babo, nimuoe Sabla mwanao. Kiukweli nilichoka kila kitu. Kumbe Babo hakuwa mwanafamilia. Sasa itakuwaje na Babo wajui kama wale sio wazazi wake, na ana mpango wa kwenda Mbeya? Watampokea kweli? Ni vitu ambavyo kikweli nilikuwa nikijiuliza sana kichwani mwangu, na hilo ndiyo swali ambalo nilijiuliza mwenyewe kichwani. Basi bwana, tuliongea, Robi akaaga, akatoka zake kuweza kwenda nyumbani. Basi nilimsindikiza hadi getini tu, kisha nikarudi kuweza kukaa pale chini. Hazikupita dakika mbili hivi babu aliweza kufika pia. Nilishtuka nikajua watakuwa wameonana, maana Robi alitoka muda huo huo. Nilihisi kuibiwa penzi langu kabisa. Yaani kikweli nilikuwa najisikia moyo kama unataka kupasuka hivi. Je, nini kinaendelea kwenye simulizi hii nzuri na maridhawa kabisa kwa ajili yako, mrembo kutoka Jalalani? Kama ndio kwanza unajiunga nami, nikwambie tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1, lakini pia kule TikTok pia andika Mr. Love_tz1. Wewe unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii au mambo yatakuwaje? Pia ni nafasi yako kuweza kuacha comment ili tuweze kujuana vizuri na tuweze kujuzana vizuri. Lakini pia niambie unasikiliza au unatazama simulizi hii ukiwa wapi sasa hivi? Mimi ninayekusimulia simulizi hii niko Morogoro. Wewe je, uko wapi? Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kunitafuta kupitia namba ambayo inapita kwenye hiyo screen hapo, ambayo ni 0789 826854. Kama kuna jambo lolote ile au ushauri wowote ule ambao unahisi utakuwa unafaa na unahitaji uweze kuboreshwa au kuongezwa, basi kupitia hiyo namba unaweza kutumia normal text au WhatsApp. Njoo unipe comment yako, karibuni sana, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kwako wewe ambaye unafuatilia na uko pamoja nami muda wote huu ambao toka nimeanza hadi hapo ambako tumefikia, tunakaribia kuweza kumaliza mwaka mmoja. Hebu karibu tuweze kujuzana na niambie Kipi tuongeze, kipi tupunguze, lakini unahitaji nini zaidi ili tu tumalize mwaka na tuanze msimu mpya kivingine zaidi. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine kwenye kipande kinachofuata. Asante na kwaheri.